Afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally aja na ujumbe mzito, wasilisha ujumbe mzito kwa wapinzani wao ambao watakwenda kukutana nao msimu ujao katika michuano tofauti tofauti, na hii ni mara baada ya kuwa na uhakika wa baadhi ya nyota wao ambao of course wamewasajili na wanaonekana kuwa ni nyota wenye uwezo mkubwa wa kulisakata soka, ma MVPs wengi kwelikweli kutoka katika mataifa mengi tofauti tofauti wapo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na afisa huyo wa klabu ya Simba Ahmed Ally anaeleza kwamba kama kuna timu ambayo inamiliki wachezaji wazee kuanzia miaka 40 na kuendelea, basi wahakikishe wanapokutana na Simba Sports Club wachezaji hao wawe benchi ama wawe kabisa nje, wasiwe kabisa sehemu ya mchezo, kwani vijana ambao wako ndani ya klabu ya Simba ni vijana wenye kasi, ni vijana ambao wenye nguvu, ni vijana ambao wako tayari kuvutisha ulimi, wako tayari kuwatoa ulimi wachezaji wazee wote ambao watakuwepo msimu ujao. Naam, hivi hayo ni maneno ya Ahmed Ally ambayo ameyazungumza, na pasi na shaka ni maneno ambayo yana aksi na yanaonyesha ni jinsi gani ambavyo Simba Sports Club ilivyo kuelekea katika msimu ujao. Naam, speaking about Young Africans, tunaiona ni timu ambayo of course inajiimarisha kweli kweli, licha kuwa ina wachezaji wenye umri mkubwa wengi, lakini ni wachezaji wenye uwezo mkubwa, lakini pia kuna wachezaji wadogo ambao wapo ndani ya kikosi hiko cha Young Africans. Na nini target haswa ya Simba Sports Club katika kuwasajili wachezaji wenye umri mdogo ni kuhakikisha wanaitumikia Simba kwa mafanikio makubwa na kwa wakati mrefu, na mikataba ya wachezaji inaanzia miaka 4 na kuendelea, yani seasons 4 na kuendelea, ndicho ambacho wamekifanya Simba Sports Club. Naam, ni afisa huyu habari na mawasiliano wa klabu ya Simba pia anaendelea kuwatoa wasiwasi na mashaka makubwa kwa upande wa wachezaji wengine ambao watakuwa nje ya kikosi.